Kwa majina naitwa Mwalimu Robustus Mtala, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Livingstone inayopatikana Njombe Kibena.
Ujua kwamba watakuwa mahali hapa kwa ajili ya imani na matendo yao.
Erick alikuwa ni mwalimu mnyenyekevu sana, alikuwa ni mwalimu mchapakazi, mwalimu mwenye ushirikiano sana na wenzake.
Tunakuomba sana tuliokusudia kuwaombea waliopo bado na mwili au wale waliotuishia katika uzima ujao.
Popote pale tulipokuwa tunamhitaji
Tuombee hao watakatifu wako wote wapate msamaha wa dhambi zao zote.
ya msaada wake, alikuwa anakuwa tayari muda wote.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Alikuwa ni mchapakazi sana, muda wote alikuwa tayari kufanya unachomwagiza afanye.
Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani salama.
Erick alikuwa ni mtaalamu wa hisabati na sayansi pia alikuwa anafundisha. Alikuwa anafundisha hisabati darasa la 4 na darasa la 5.
Ee Mungu, roho za waumini wako zapumzika kwako mbinguni.
Ndio.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ninasikitika sana kwa sababu Erick alikuwa nguvu kazi.
Raha ya milele umpe e Bwana,
Nilimtegemea sana sana na alikuwa ananisaidia sana ofisini, nikimuita tunashirikiana vizuri sana.
astarehe kwa amani. Kwa huruma ya Mungu, roho ya marehemu huyu na roho za marehemu wengine wastarehe kwa amani.
Kwa hiyo ninasikitika mpaka sasa hivi nimepoteza nguvu kazi ambaye angekuwa msaada zaidi kujenga taifa letu.
Tuombe.
Sana ndugu mtangazaji, kitu cha kwanza nina hasa jamii yetu, mkondo tuache mkondo ufuate sheria, sio mtu kuchukua tu sheria mkononi bila kuuliza ni nini chanzo, basi mtu anachukua tu sheria mkononi.
Haki siku zetu zote, nasi baada ya kukutumikia hapa duniani hadi kuungana na kanisa lako tukiwa na imani thabiti, tukiwa na faraja ya tumaini takatifu kwako na tukiwa na mapendo kwa wote, tufike salama katika ufalme wako.
Hili ni kweli jambo la kusikitisha, na inatakiwa jamii yetu ijifunze kwamba sio kila mtu ni mhalifu, hapana.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Asante sana kiongozi wetu kwa hotuba nzuri. Dada zake na Eriki, dada zake wajiandae.
Kwa jinsi nilivyomfahamu Erick, kwanza yule ni kaka yangu. Ya, ni kaka yangu pia ni jirani yangu ambaye tumeishi kama nyumba mbili, nyumba ya pili ya tatu hivi.
Naomba tusogee tuweze kumpamba kijana wetu. Pole pole jamani, wawili, pole pole.
Tumepakana nyumba ya pili ya tatu.
Raha ya milele umpe Bwana.
Kuna siku nilikuwa ofisini juzi juzi hiyo nayoizungumzia.
Sasa kidogo
Juzi nilikuwa ofisini jioni. Nilivyokuwa jioni pale, nilikaa kidogo, nilikuwa nimejisikia kidogo ovyo.
Dada zake tusogee, wadogo zake wajiandae.
Nikasema ngoja nirudi nyumbani kapumzike. Nimeenda nyumbani,
Pamba miguu.
si nikaona kama hali sio sawa nje, niliona magari magari nini.
Dada zake na Eriki tusogee, wakati wadogo zake wajiandae.
Lakini kuna ndugu yake mmoja alikuwa amekuja kugeuza gari pale, akagongesha gari.
Dada zake pambeni watu utakuona tena
Nikasema mbona hii hali sio ya kawaida? Nikatoka kwenda kucheki, kamuuliza brother, anasema kuna habari ya kifo.
Basi tena, pole sana. Raha ya milele umpe Bwana,
Umeona?
starehe kwa amani. Pole sana, pole sana.
Kamuuliza kifo vipi, yani kifo cha nani? Akasema brother Erick.
Wadogo zake naomba msaidie kubeba huyo,
Umeshaona? Erick?
ni mawazo hakika, na ni maombi kweli kweli.
Akasema Erick. Nikasema yeye nilidoubt, unaelewa?
Pole sana dada. Wadogo zake na Eriki, wadogo zake tusogee, wadogo zake na Eriki naomba tusogee, tumpambe kaka yetu, tumpambe kaka yetu, tunampenda lakini ndio hivyo, hakuna namna.
Nilidoubt kwa sababu kipindi cha nyuma hapa kidogo tumetoka kufanya kazi, alinipatia tenda fulani hivi, kwa sababu mimi nashughulika na mambo ya picha. Alinipatia tenda fulani hivi, nilikuwa bado sijaimalizia.
Naomba tusaidie kumbeba, tumsogeze pale, tusaidiane, tusaidiane tafadhali.
Ya, kuna mambo yalikuwa bado yanaendelea. Kwa ndio hivyo nikasikia tu habari kama hivyo kwamba tulisikia tu kwamba amepigwa.
Wadogo zake, mashemeji zake na Eriki naomba tusogee, tumsaidie kijana huyu, shemeji zake na Eriki wasogee, wakati huo mama na baba wadogo waende kusindika.
Na chanzo kikubwa ya yule jamaa, kwanza behind story yake ya nyuma ni kwamba alikuwa na matatizo ya akili.
Kwa mashemeji, wakati wanaweka mashemeji, mama wadogo wajiandae.
Umeona? Kwa alikuwa kuna muda anakuwa kama akili yake haiko sawa.
Mashemeji na Eriki, mashemeji na Eriki, tumpambe shemeji yetu.
Umeona? Kwa anaweza ukamuuliza jambo hili akakujibu jambo lingine, umeona?
Ninaomba akina hakuna namna, hii ni safari ya kila mmoja wetu.
Unaweza ukamuuliza kitu hiki akakujibu kitu kingine.
Asante sana
Kwa inawezekana alikokuwa ameenda huko akili ilikuwa kidogo imefanyaje?
mama zake wadogo, subiri masubiri na ndio
Ilizingua. Kwa sababu wiki iliyopita alikuwa sawa.
mashemeji na wadogo wadogo, niko tayari pale.
Kwa alikokuwa ameenda hiyo juzi, inaonekana akili ilijirudi tena kwenye matatizo. Mwisho wa siku inaonekana ilitokea hivyo.
Mama na baba wadogo na Eriki wasogee,
Kwa story story ambazo nazisikia mimi binafsi, inasemekana kwamba alikuwa ametoka kwenye nyumba ya ndugu yake, umeona?
wadogo wameenda, tunawapigia, naomba tuwakilishe kwa mara ya asante sana.
Alipotoka kule alienda kwenye nyumba ya jirani Nazareti.
Hao ni wazazi kwa maana wadogo wanampamba, naomba tusogee moja tafadhali.
Alipofika kule inaonekana aliingia yani katika hiyo hali.
Na bila shaka bado bibi na babu wa Eriki,
Sasa mwenye nyumba ni kama hakumuelewa, akamuuliza wewe ni nani?
tujiandae kabisa, tafadhali.
Inaonekana ndio hivyo, wewe ni mwizi? Akasema ndio, mimi mwizi. Kwa alikuwa anajibu katika hali ya kawaida, mwizi hawezi kusema tu mimi mwizi, umeona?
Bibi na babu, bibi na babu wa Eriki popote pale, naomba usogee uweze kumpamba.
Kwa hiyo wananchi walijichukulia sheria mkononi.
Tunapenda kumshukuru Mungu, maana imeandikwa, shukuruni kwa kila jambo. Hata hivi tunatakiwa tumshukuru Mungu kwa sababu siku zote Mungu hutuwazia mema na hata hatujui kwa nini imetokea. Lakini pamoja na kumshukuru bado tuna mawazo kwamba kwa nini imetokea kwetu, kwamba Mungu hukujua.
Mungu, hata kama ulitaka kumchukua Erick ni kwa njia hii na sio njia nyingine, hatukamlaza usingizi ukamchukua. Hayo maswali yote hayana majibu. Ndio maana tunasema Mungu asante. Lakini pamoja na hizi shukrani kwa Mungu, tunawashukuruni nyote tangu siku ile tukio limetokea, na hata kwa yule mtu aliyepiga simu kwa mama Erick kwamba kuna tukio linatokea, kwa watu waliotusaidia kumchukua Erick kumpeleka hospitali, lakini na nyinyi nyote mliposikia mkaja pale nyumbani kutufariji. Zaidi sana tunawashukuruni kwa kuja leo mahali hapa. Tunasema asante. Kama familia hatuna cha kuwalipa isipokuwa kuwaombea kwa Mungu awalipe yeye sawa sawa na majitoleo yenu. Lakini nimalizie kusema hivi, bila kuathiri taratibu za serikali, bila kuathiri taratibu za kisheria, sisi tumesamehe, kwa sababu hata tusiposamehe hatuna la kufanya, na Mungu anatuambia tusamehe ili na sisi apate kutusamehe. Lakini nimalizie na hili, si kwa nia ya kupatiliza, si kwa nia ya kulaani, lakini kwa lengo la kujenga. Kwa Wakristo, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4, Kaini alipomwoa Abeli, Mungu anamwambia Kaini, umefanya nini? Damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini. Damu isiyokuwa na hatia ya Erick kwa vyovyote vile inamlilia Mungu kutoka kwenye ardhi pale ilipomwagika, na hilo halitawaacha salama yeyote yule aliyechukua jiwe, aliyechukua ngumi, aliyefanya nini. Na yasema hivi, na yasema haya ili kuto kuleta matatizo ndani ya familia zao, pamoja na kwamba hatuwafahamu, ni vema wakatengeneza na Mungu ili damu ya Yesu Kristo ikamwagwe pale mahali, ili damu ya Erick inayotafuta kisasi isiweze kufanya kazi. Kwa hayo najua mmechoka, naomba niishi hapa.
Fursa kwako daktari na wewe nurse wa magonjwa ya binadamu kufanya kazi nje ya kazi yako ikakuingizia mpaka shilingi milioni 3 ndani ya siku 30, kwa maana ya siku mwezi mzima, si ndio? Hii ni side hustle maalum kwako daktari na nurse wa magonjwa ya binadamu. Unapata fursa ya kufanya kazi hiyo hiyo pembeni nje ya kazi yako kuu na ukajiingizia shilingi milioni 3 kwa mwezi. Ni kupitia Chapride Tanzania. Jisajili sasa hivi kwa kutuma CV yako ya kazi na kitambulisho, leseni yako ya uuguzi ama leseni yako ya udaktari kupitia email yetu ya tanzaniachapride@gmail.com au pitia 0768 885 059. Usiache hii fursa, changamkia side hustle, ndio dili.